Mtazamaji, hapa ni Kaboriot katika wadi ya Chepyuk, nyumbani kwa kina kijana Kwemoi aliyepigwa na radi siku 4 zilizopita. Hii ndiye nyumba ambaye Kwemoi, mama na familia nzima wamekuwa wakiishi. Siku hiyo ya Jumanne, baada ya Kwemoi kupata chakula cha mchana, mvua ilinyesha kubwa na alikuwa anasubiri iweze kupungua ndio arudi shuleni.
Kwa majina naitwa Jamila Chebet. Mwenye aliaga ni ndugu yangu. Tulikuwa kwa nyumba watu saba, watoto wawili ni wangu. Sasa yeye alikuwa ameketi hapa kwa kitanda, alafu mimi nimeketi hapo, wawili wamekaa hapo, mmoja amekaa hapo hivi. Baada ya hapo tu tunastukia bure mtu anaanguka. Mi nani naanguka hapo chini, lakini haikustua wenye walikuwa kwa mlango. Sasa baada ya hapo naamkia chini kuja kushika, nashika nabeba hivi naweka chini, weka chini, amekuwa mzito. Nikasema sitaweza, wacha nirudishe kwa kitanda. Karudisha kwa kitanda, nikaenda kuita majirani. Ndio majirani wakaingia, tukabebe tukafikisha pale nje. Baada ya kufikisha nje, watu wakakuja kuja sana, wakashika shika hapo, wakasema imechome kuanzia kwa mwili huku chini mpaka kwa kichwa hapa hivi.
Mvua ilikuwa kubwa tena zaidi na radi hii ikaweza kupasua hadi miti unayotazama hapa ndani ya nyumba.
Kwa majina naitwa Isaac Juma Chesori. Mimi ni wa hapa nyumbani hapa. Kijana mwenye aliaga anaitwa Pridon Pravin. Huyo kijana amekuwa ni kijana wa msaada kwa hii area. Wakati walihamia hapa, tukakutana na yeye hapa na mama yake, tumefanya na yeye kazi, tulikuwa tunalima na yeye akienda shule. Huyo kijana amekuwa msaada kwangu, amenisaidia pakubwa sana. Kwa hiyo siku hiyo ya Jumanne, wakati alikutana na hii radi, mimi pia sikuwa mbali, nilikuwa karibu. Nilikuwa nimeikama kwa hoteli hapa juu, nikasikia tu nduru, nikakimbia mpaka hapa. Mimi nilifika hapa nikakuta huyo kijana ako kwa mlango na moto iko inawaka juu kwa nyumba juu. Nikajaribu kung'ang'ana na huyo kijana kufinya finya, nikafikiria pengine atarudisha, kumbe alikuwa mwisho mwisho, alikuwa ameenda. Tukaokoa vitu kwa hii nyumba na huyu mtoto, huyu msichana na majirani hapa, tulikuwa watu wengi. Tulijaribu tukaokoa vitu, haikuchomeka, lakini nyumba ilichomeka na huyo kijana tukabeba yeye, tukifikiria pengine angali, tukafika kwa barabara, kumbe mtoto alikuwa ameenda. Kwa hivyo mimi naomba serikali itusaidie. Penye tunaishi hapa si shamba permanent, ni maplot ya serikali. Serikali ituone, ituokoe, pengine tupate hata na makao tuishi pia nasi kama watu wengine. Hapa tuko na mambo mengi sana. Hapa tunaishi kama squatters. Ndio unaona vile huyu mama anaishi hapa. Hii nyumba alikuja tu akachukua kwa mtu, haikuwa ni nyumba yake kabisa, alinunua tu basi, ndio akaishi akaendelea na hiyo maisha hivyo.
Mimi kwa majina naitwa Kelvin Kwemoi. Bravin yule mwenye ameaga alikuwa rafiki yangu. Tulitoka naye kwa shule tukakaona hapo juu. Mvua ilikuwa inakuja.
Chemta Primary School at Kaboriot in Chepyuk Ward is where the late Bravin Kwemoi was studying. The late was a standard 8 pupil ready to sit for his KCPE this year. Speaking to the teachers, they said the late was very bright and he had a good vision.
Na kwa majina mimi ni Paul Masis, naibu wa mwalimu mkuu wa hii shule ya Chemta Primary School. Hivi majuzi siku ya Jumanne tulipata janga hapa, tulikuwa na radi ambayo ilichukua mwanafunzi wetu mmoja ambaye ni mtahiniwa wa huu mwaka. Ningeomba mwalimu wa darasa angelisema zaidi kuhusu mwanafunzi tuliyempoteza.
Okay, kwa majina naitwa Kipsinyere Daniel, mwalimu wa darasa la nane shule ya msingi ya Chemta.
Huyu mwanafunzi alikuwa mwanafunzi mpole sana, mnyenyekevu, mwenye bidii, mwenye nidhamu. Mara kwa mara he was index number 16 na alikuwa anafanya vizuri. Progress yake ilikuwa positive because most of the exams alikuwa ana keep on improving. Pengine tungekaa naye mpaka mwisho wa muhula, mwisho wa kufanya mtihani wake, angepata hata zaidi ya alama 350 na angejiunga na shule ya kitaifa. Pengine ombi letu tu kwa pengine serikali yetu ya Kenya kupitia kwa Mheshimiwa William Ruto, ilikuwa ni vizuri hii shule iangaziwe na ikiwe lightning arresters. More so, wanafunzi wetu tunawahimiza kwamba wapende shule yetu waweze kusoma kwa bidii. Ni hayo tu.
The body of the late Bravine Kwemoi is now at Kaptola Morgue, and the family, friends, clan, and church is requesting for your support for the decent send-off of the late Kwemoi. Kindly stay tuned and I'll let you know how the program has been planned. Thank you.